Hi there, Afromates. Today on How To ni namna usafiri unavyoweza kuathiri mwonekano wako. Ni kitu ambacho wengi huwa tunasahau kuongelea. So kuna namna unapenda kuvaa au kuonekana, lakini how do you rock it kwenye boda au hiace? Unaamua kuvaa vile ambavyo usafiri wako unaruhusu. So leo kwa ajili yako tuna tips chache za namna unaweza kukabiliana na hili. Cha kwanza kabisa, stockings au mtandio. Sasa kama unaenda kazini au sehemu maalum na unatamani kuvaa skirt au gauni fupi ila unapanda boda au hiace, ni rahisi kama utavaa stockings kwa sababu haitakuwa turi vile. Lakini pia kama una handbag kubwa unaweza kubeba mtandio au kanga ukavaa, na ukifika sehemu husika unavua. Number 2, beba extra shoes. Mfano unavaa heels kazini au sehemu maalum na unapanda boda au hiace. So obviously heels kwenye hiace is a no-no, utakanyaga watu, utafute ugomvi. Basi vaa flats zako, lakini beba heels kwenye handbag. Ukifika sehemu unayoenda, vaa heels na weka flats kwenye mfuko. Ukitoka unabadilisha tena. Yes, kazi, lakini pia muonekano wako ni muhimu zaidi. Number 3, beba koti mkononi. Kupanda hiace ina suit na joto la kwenye haya magari, utafika umeloa jasho. Kama ni mpenzi wa kuvaa coat au suit, basi unaweza kuvaa vazi lako, blouse na suruali au skirt. Beba koti lako mkononi mpaka utakapofika ofisini na kulivaa tena. Last but not least, long coat au kimono. Inawezekana unavaa mavazi ambayo yanabana au turi vile, unaenda kwenye sherehe lakini unapanda public transport, basi vaa long coat au kimono kwa juu. Utakutana na watu tofauti and sometimes they can be quick to judge. Yes, it's a free country, but impressions count. Ukiongeza coat au kimono kwa juu itakusaidia kuficha sehemu kadhaa, na ukifika destination yako unaweza kuvua. Well, ni matumaini yetu tumekusaidia. And usisubiri mpaka gari ndio uanze kupendeza. Unaweza kuanza sasa.